Ndio maana utaona hapa tuko na wananchi na makundi mbalimbali ya jamii ya wananchi wa manispaa ya Tabora. Sasa tutatambua hizo changamoto na tutapendekeza sisi kwa pamoja mikakati ya kutatua hizo changamoto na visababishi vyote vinavyofanya tuendelee kuwa na matumizi hafifu au matumizi ambayo hayaridhishi ya huduma za chanjo. Na tunategemea kwa kufanya haya ndani ya manispaa kwa kushirikisha wananchi wenyewe, tutakuwa na mikakati ambayo tunategemea itaweza kuendelezwa kupitia baraza lako la madiwani la manispaa ya Tabora, lakini kupitia management ya halmashauri ya manispaa ya Tabora na mkoa kwa ujumla. Tutaendeleza hizi jitihada ambazo zimeletwa katika mkoa wako na manispaa yako na serikali kuu kupitia Wizara ya Afya. Tumefikia uamuzi huo wa kuja kujumuika na wananchi wao wenyewe katika manispaa hii kutokana na hali halisi ya kwamba manispaa ya Tabora ni miongoni mwa manispaa ambazo kiukweli huduma yake ya chanjo na mwenendo wa uchanjaji kwa watoto chini ya miaka 5 hauridhishi ukilinganisha na malengo ya nchi. Na utakumbuka ndugu mwandishi wa habari kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo ndani ya bara la Afrika tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye huduma hizi za chanjo kwa miaka mingi tu, na uchanjaji wetu umekuwa juu ya 90% katika kipindi chote hicho. Sasa inapotokea halmashauri kama hizi pamoja na hizo nyingine chache kuwa na mwenendo usioridhisha, kwa kweli inashusha hata ule uwezo na asilimia ya kinchi. Na hata sasa ikifikia hali hiyo, hata tunapoenda kupimwa pamoja na mataifa mengine ndani ya bara la Afrika tunashuka pia. Kwa hiyo Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumekuja kujumuika na wananchi hawa ili kutambua visababishi sasa vinavyopelekea kwa nini pawe na ulegevu wa matumizi ya huduma za chanjo. Wito wangu kwa jamii na wito wa wataalamu wote wa sekta ya afya na watumishi wa afya na viongozi wote, mtakumbuka ni kuendelea kutoa msisitizo. Chanjo au huduma za chanjo zinapatikana. Zinapatikana katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, zinapatikana kwa njia ya mkoba na hata zinapatikana kwa njia tembezi. Kwa shime kwa wananchi wote, wazazi na walezi, tuhakikishe mtoto ambaye anastahili kupata chanjo apelekwe akapate chanjo kwa mujibu wa ratiba ya chanjo ya nchi yetu. Ratiba ipo na vituo vipo na viko wazi muda wote kulingana na ratiba ya chanjo. Kwa tuwaombe wote ambao bado wana watoto ndani hawajapata chanjo, au amezaliwa leo, amezaliwa jana, amezaliwa lini, kama unajua tu hajakamilisha, hajapata chanjo au hajakamilisha ratiba ya chanjo kwa mujibu wa ratiba, mpeleke akapate chanjo sasa. Usisubiri kesho, kwa sababu kesho hujui ya kesho.